Kwanza kabisa nishukuru tarehe ya leo kuwa mmojawapo ya waalikwa kwenye tukio hili la kihistoria. Nikushukuru sana Baba Askofu Mkuu, lakini pia askofu wetu Mwaikali kwa kunialika kuja kushiriki kwenye tukio hili. Nasema asante sana baba. Lakini jambo la pili, niwashukuru waumini wote wa kanisa hili la Kilutheri la Afrika Mashariki, Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini. Mimi nimefurahishwa sana na ujio wenu kwa wingi. Lakini pia niwashukuru viongozi wa dini mbalimbali ambao wako hapa waliokuja kuungana na Baba Askofu Mwaikali kuja kushiriki pamoja kwenye tukio hili la kihistoria. Sasa mimi kipekee sana nimpongeze sana Askofu Mwaikali. Cha kwanza, uvumilivu. Lakini la pili, msimamo. Lakini la tatu ni mtu kweli wa Mungu. Askofu Mwaikali amekutana na misukosuko mingi sana, lakini hakutetereka, alisimama imara. Kwa wana Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini, kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki, mnaye mtu imara sana. Kwa hiyo endeleeni kumuunga mkono kwa sababu ni mtu ambaye ameletwa duniani kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa kuwa ameletwa duniani kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na ndio maana amebaki na msimamo wa kubaki kwenye dini. Lakini pia akasema nimeletwa duniani kwa ajili ya kulitumikia kanisa. Kama kuna changamoto, nia ni ile ile ya kumtumikia Mwenyezi Mungu na kulitumikia kanisa na waumini wake, mimi nitabaki kuwa askofu. Kwa hiyo ndugu yangu Mwaikali, mimi nakuona kama shujaa. Shujaa ambaye umepita kwenye mapito mengi. Kumbukeni Yesu Kristo alipoteswa msalabani. Alivumilia, lakini akawasamehe waliokuwa wanamtesa. Na mimi nakuomba sana Askofu Mwaikali, yale yote yaliyokukuta basi wasamehe sana wanadamu. Fungua ukurasa mpya wa ushirikiano pasipo kujali mapungufu yoyote ambayo umekutana nayo. Anza upya, na naona umeanza vizuri. Na mimi niwaombe tusiwe sehemu ya migogoro. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja. Tumsaidie Askofu Mwaikali, daktari msomi mzuri. Msiwe watu wa kumpoteza. Unganeni naye kama mlivyoungana hapa. Na nimefurahishwa mmejitokeza kwa wingi sana. Mimi binafsi imenishangaza sana. Kwa kweli Askofu Mwaikali, kweli wewe umeletwa na Mungu. Tusimame na msimamo wetu, tujenge kanisa letu, tuandae mali zetu, sisi tutasimama imara. Na naamini the way anavyokwenda linakwenda kujengwa kanisa la kihistoria. Na sisi kama serikali tutakuwa naye bega kwa bega. Na kwa kuwa Askofu Mwaikali alichagua amani, na sisi tutaendelea kumsupport ili amani iendelee. Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini oye! Wote tupunge juu kwa Wote wote wote. Mwaikali, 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 Mwaikali. Haleluya! Haleluya! Wote tuseme shetani ameshindwa. Sasa wokovu umetimia. Tunaendelea kulitumikia kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki lenye uongozi imara, na makanisa tutajenga, na Yesu tutamtumikia, na wokovu tutaupata. Sema yote haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tupunge mikono juu, tumeshinda. Wote tuseme tumeshinda. Haleluya! Asanteni sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki Baba Askofu na kanisa kuu. Tunashukuru sana. Baba, asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.